Nilikwambia huo mdomo wako utakuponza, na sasa umekuponza. Nimekuja hapa kutoa uhai wako.
Unasemaje wewe? Hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza kutoa uhai wangu zaidi ya Mungu peke yake. Sasa kama wewe unaweza kutoa uhai wangu, subutu kwanza. Subutu kama mwanamke kweli. Nasra. Nasra. Na.
Mage. Mage. Vipi? Nini? Ongea basi, kuna nini? Mage.
Sawa, ninataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa huyu nimempenda, nimempenda, hata sijui nifanyeje, nifanyeje. Utajiri na utaka na kuna huyu.
Hivi dada, huyu binti Nasra ni kitu gani kilichomuua?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Nimefika pale nyumbani kwao, nimemkuta tayari yuko chini. Ashafariki. Na Mage ndo kama hivi unavyomuona. Haoni wala haongei.
Dada, hii dunia ina watu wabaya sana. Ila mimi naamini Mungu atamsaidia dada Mage kwa haya anayoyapitia.
Ni kweli, mimi mwenyewe naamini hivyo hivyo. Mungu atamlipia.
Dada, hivi unaonaje twende tukaishi pamoja na dada Mage?
Itakuwaje sasa? Mimi muda wote nashinda kazini. Zaidi ya weekend tu ndo huwa niko nyumbani. Na wewe muda wote unaenda chuo.
Unaonaje tukastopisha hili swala la kwenda chuo ili tukitafuta dada wa kazi polepole, na endapo tukipata mimi nitarudi zangu chuo.
Nafurahi sana kusikia hivyo mdogo wangu. Na ninajivunia kuwa na mdogo kama wewe mwenye roho nzuri.
Dada Mage usilie. Dada, nakuja mara moja. Panjwan, nifate.
Wewe, ni mazungumzo gani ambayo huwezi kuongelea hapa mpaka muende mkaongelee huko?
Panju, nifate.
Kwa hiyo na wewe unaamini kabisa kuwa mimi nimemuua mdogo wako Munira?
Sio kama nimeamini, ila profesa ndo ameniambia haya maneno.
Ndio maana nimekuuliza. Kwa hiyo na wewe unaamini kuwa mimi nimemuua Munira? Panjuani, mimi lengo langu lilikuwa kukusaidia wewe kulipa kisasi cha mdogo wako, lakini naona kabisa hatupo kwenye safari moja. Nimeacha mambo yangu mengi kwa ajili ya kwako wewe. Kuanzia sasa sitakusaidia kwa lolote, kila mtu apambane kivyake. Na sitaki tena kukuona hapa nyumbani kwetu.
Sabrina.
Nakusikiliza.
Sabrina, mimi sijasema kama wewe umemuua mdogo wangu Munira. Hawa ni maneno ya profesa. Mimi nipo na wewe bega tu bega. Na isitoshe wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu.
Nimefurahi kusikia hivyo, kuwa mimi ndio mtu pekee kwako kwa sasa. Basi sawa, kwa sasa hivi naomba uniache. Nitakupigia simu baadaye ili tuonane tuzungumze vizuri.
Sawa Sabrina, hakuna shida.
Karibu mkuu.
Nilikupa kazi ya kumfuatilia yule binti, na ukishapajua anapoishi umpe adhabu kali. Naamini kwamba umeshamfuatilia na umeshapajua anapoishi na adhabu umeshampa.
Abi, yule ni dadake Sabrina.
Dada yake Sabrina? Kusema ukweli sijabahatika kukutana na yule binti. Na jinsi inavyoonyesha yule binti akae mitaa hii.
Awe anakaa mitaa hii, awe hakai mitaa hii, hilo mimi halinihusu. Hilo ni jukumu lako ambalo nimekupa wewe. Kwa makini sana kijana, ukilishindwa kuna uwezekano mkubwa sana adhabu hii ikarudi kwako.
Sawa mkuu, nimekuelewa na kuahidi nitatekeleza ipasavyo.
Hakuna siku hata moja ambayo tushakubaliana kitu ukaniambia kwamba hutakifanya. Tunakubaliana vizuri na useme kwamba utakifanya. Tatizo ni kwamba hufanyi, namaanisha kwamba hutekelezi. Sasa hili la safari hii mnasemaje? Mnasemaje kama hujalitekeleza? Nakupa siku, vinginevyo hii adhabu itarudi kwako.
Sabrina, Mage yuko wapi?
Ametoka. Amesema ameenda dukani mara moja.
Ametoka? Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Unajua kabisa hali ya Mage, anawezaje kufika dukani? Mtu haoni, haongei, anafikaje? Aya, ukiachana na kufika, ataongea nini huko dukani akifika? Hivi mbona huna huruma na mwenzio wewe?
Lakini dada, mimi unanionea tu bure. Mimi nimemzuia lakini yeye kaondoka.
Sabrina wewe. Wewe Sabrina wewe. Naomba unyanyuke twende tukamtafute sasa hivi.
Lakini dada yule ni mtu mzima, atarudi mwenyewe.
Nimekwambia nyanyuka sasa hivi. Sitaki maelezo mengine.
Sikia, itabidi wewe upite njia hii na mimi nitapita huku. Ukifanikiwa kumpata utanipigia simu.
Sawa dada.
Profesa. Profesa, naona. Na sio kuona tu naongea.
Na pia kuna nguvu nimekupatia. Zitakusaidia kama ukikutwa na kitu chochote nikiwa nipo mbali. Ila kwa kipindi hichi unatakiwa uendelee kuishi hivyo hivyo kwa kuact. Watu wote wajue kama hauoni na pia hauongei. Ila ukifika muda utaendelea kuishi maisha yako ya kawaida kama ulivyokuwa unaishi.
Niendelee kuishi hivi? Sasa Profesa, kuna haja gani ya kuact wakati naona?
Nakwambia hivyo nina maana yangu. Na sidhani kama utalipinga hili, kwa sababu ni amri, sio ombi.
Mage, umefikaje hapa?
Afadhali tumekutana. Mguu huu ulikuwa unakuja kwako. Hivi Sabrina, ni ujinga gani uliofanya wewe?
Ni ujinga upi huo niliofanya?
Kwa hiyo ufanye wewe akujibu mimi. Sina muda wa kupoteza. Nasemaje? Nasemaje? Kwa maneno zaidi nifuate.
Samahani sana mkuu. Sikumuua kwa makusudi. Mimi lengo langu ni kumuua dada yake Winnie. Lakini yeye aliingilia lile kombola.
Ni sawa kama ulivyosema kwamba hukumuua makusudi. Ulikuwa unataka kumuua dada yake Winnie. Huyo dada yake Winnie ulikuwa unamuua kwa sababu gani?
Hakuna sababu mkuu.
Aha, hamna sababu. Kwa hiyo ulijiamulia tu. Kama malaika Israeli mtoa roho, na yeye angekuwa ana maamuzi kama ya kwako, nafikiri mimi na wewe tungekuwa hai mpaka sasa hivi.
Nakuomba unisamehe sana mkuu kwenye hilo.
Hapa hakuna la samahani, hakuna la msamaha. Sabrina, siku zote nilikuwa nakuona kwamba wewe ni mtu mwenye akili sana, lakini hii wiki nzima hii umekuwa unanifanyia vitu kama dishi. Mara leo frequency ziko hivi, mara kesho ziko vile. Sasa basi, ukitaka nikusamehe, kuna kazi moja nataka nikupe.
Sawa mkuu. Ni kazi gani hiyo?
Sasa basi, nataka, sio naomba, nataka uende ukamue huyu binti. Hii kazi nilimpa Abi aifanye, lakini naona bado anaremba remba. Sasa basi, ukiwahi kuifanya hii kazi, sitakupa tena adhabu kwa kumuua Nasra. Lakini Abi akiwahi kumuua huyu binti, Sitakusamehe. Adhabu yetu itabaki pale pale.
Vipi? Mbona nakupigia simu hupatikani?
Simu yangu imezima chaji. Vipi dada Mage, ulifanikiwa kumpata? Maana mimi nimehangaika sana lakini sijampata.
Ndiyo, nimempata. Yupo ndani amepumzika.
Sawa dada, wacha basi mimi niende nikapumzike.
Sabrina,
Vipi dada, kuna tatizo?
hamna tu mdogo wangu. Nenda kapumzike.
Habari yako?
Salama.
Samahani, unaweza ukaniitia Chite?
Chite? Sawa. Anakuja.
Tunaweza tukazungumza pembeni kidogo?
Sawa, hakuna shida, tunaweza tukazungumza.
Mimi najua kilichokuleta, lakini mimi nikwambie tu tunaendelea kupambana na tunachakalika ili kuweza kulimaliza hili jambo.
Kupambana, kuchakalika, pia kuweza kulimaliza hili jambo. Hayo mimi sio alionileta hapa, bali kilichonileta, nimewapa siku 3, wewe pamoja na mwenzio, muwe mmemregeshea yule dada nyumba yake, la sivyo wote mtaambulia kifo.
Kifo tena? Alafu mzee, mbona hili swala la milioni 50 kama unalichukulia simple hivi? Unaliona la kawaida? Unawezaje kutupangia siku 3? Kwani usitupangie miezi 3 huko, miezi 4?
Nyinyi kipindi mnatapeli hiyo nyumba, hamkusubiria miezi 3 wala miezi 4. Mlivyopewa tu fuko la hela, mkaingia zenu chaka kwenda kujivinjari. Sasa basi, nimewapa siku 3, muwe mmelegesha hiyo nyumba. Hakuna la mjadala. Uwe na siku njema.
Awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa.
Sasa Chite amekupa siku 3, sisi hiyo pesa tutaitoa wapi?
Alichozungumza yeye sio ombi, ni lazima. Mimi mwenyewe nimejaribu kuzungumza naye walau atusogezee mbele, lakini amesema tutajua sisi tutafanyaje ili kuipata hiyo pesa.
Nashindwa kuelewa kwa kweli.
Alafu we bado hujapata tu mteja wa hii nyumba.
Wateja wote wanaokuja wa milioni 30 tu. Na mimi siwezi nikauza nyumba yangu kubwa kama hii kwa milioni 30.
JK, kwani usichukue kwanza hiyo milioni 30? Kumbuka sisi tuna matatizo mzee. Wewe ungechukua kwanza milioni 30 alafu nyingine tungeuza tali ya shamba lako la Kivule kule. Alafu tukiongezea hapo tunapata milioni 50. Sisi hapo hatushindi kupata nyumba mzee.
Hivi wewe Chite una akili kweli? Eh? Hivi unaongelea swala la kuuza shamba langu? Unaongelea swala la kuuza hii nyumba? Wewe cha kwako kipi ambacho unachokiuza? Hivi umerogwa eh?
Unajua, nisikilize nikwambie JK. Mimi sawa, kiwanja ninacho. Lakini kile kiwanja changu pale kilipo, ukisema ukiuze sasa hivi unaweza ukajikuta unapewa milioni 2, milioni 1.5. Umeona bwana? Sasa bora pale tusubiri wajenge jenge kidogo, angalau unapotangaza kuuza unaweza ukajikuta unapewa 15, 20 hivyo yani au 10. Mimi nikuahidi tu JK, nitakulipa kidogo kidogo. Si umenielewa hapo?
Kila mtu aubebe msalaba wake. Narudia tena. Mimi natafuta milioni 25 yangu na wewe tafuta milioni 25 yako. Lakini sio unakaa hapo kwamba eti unategemea mimi niuze nyumba yangu, niuze kiwanja. Hiyo Chite haipo hapo.
JK. Sasa mimi milioni 25 naipata wapi? Yaani mtu anazungumza kwa urahisi tu eti milioni 25. Sasa hizi jamani, milioni 25.
Martha, mkuu amelivalia njuga swala la dada yake na Sabrina, na ameniambia nisipotekeleza hili swala maisha yangu yatakuwa hatarini.
Abi, huo ni mtihani, naye inabidi kutekeleza hilo kwa ajili ya maisha yako. Lakini hilo jambo inabidi ulifanye kwa siri sana, asiwepo mtu yote atakayejua.
Hata mimi niliwaza hivyo hivyo, nikaona ni bora nikupigie simu, huenda ukawa na ushauri tofauti na mimi ninaofikiria. Lakini kama ushauri wako unafanana na wangu, hakuna budi kutekeleza ili maisha yangu yawe salama.
Lakini Sabrina ni mtu hatari sana, akishtukia mchongo itakuwa sio poa kabisa.
Nalijua hilo, ila nitakuwa makini ili mtu yoyote ule asijue hili.
Sawa, ngoja mimi nikuache.
Sawa, naweza nikakusindikiza.
Martha, unafanya nini hapa?
Wewe unamuuliza hivyo kama nani?
Yeah. Akitendawili cha mapenzi kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi, baby. Anifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, bila wewe siwezi, baby. Tukipata tukikosa, sawa, sutanivumilia, sawa, ni wangu my dear.